Milioni dakika 90 nzito na ngumu zimemalizika. Ilikuwa ni safari ngumu kiasi gani kurudi Dar es Salaam endapo mngeziacha alama mbili ama tatu Lake Tanganyika?
Awali yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ligi nafikiri tumeona mechi back to back zinavyokwenda na timu yetu kama ulivyoiona. Nilichofarijika mimi, slogan yangu ile ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio hii hapa. Na siku zote mchezo wa mpira filimbi ya mwisho ndio inaamua kila kitu. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mashujaa walikuja na mbinu mbadala. Kipindi cha kwanza tumekosa magoli mengi tu ya wazi, kipindi cha pili wakaja nao kwa kudefense kwa nidhamu. Nimewapongeza mashujaa, wamecheza kwa discipline tosha, lakini awali yote kwa wote imeonekana kwamba Simba ni timu kubwa na mbio zetu za kutaka ubingwa zinaonekana. Kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni, nimeenjoy, nimefly. Leo mashujaa kama kawaida tumepelekea pira Zuku Mselebende, ndio ile ambayo tuliwapelekea leo. Wenyewe wameona kwamba Simba ni timu aina gani, sio timu ya mchezo mchezo. Tumeenjoy na kama hivi tunavyotembea tembea kila timu ilipo na sisi tupo. Tunaanza safari ya kurudi zetu Dar es Salaam. Kama mimi hapa timing yangu siku ya leo nirudi zangu Dar es Salaam. Nawashukuru wana Simba wote wa mkoa wa Kigoma, support waliotuonyesha, mshikamano wao mwanzo mwisho walikuwa wanashangilia kwa vibe tosha. Kwa kweli nimewapenda sana mashabiki wa Simba hapa mkoa wa Kigoma. Nimefarijika, nimefurahi sana.
Ahmed, msemaji wenu, amesema mtoto halali na nepi. Kana kwamba leo alikuwa amewakazia sana au ilikuwaje? Wamewakamia ama ni nini kilichotokea?
Sawa, pamoja nasema mtoto halali na nepi, lakini kama unavyojua mtoto vile vile halali na fedha. Mtoto mdogo yeye yake nya ndo yake. Kwa kama mimi nimefurahi, uwezo wa mashujaa na uwezo wa Simba ni vitu viwili tofauti kama mbingu na ardhi. Nililijua, nililitarajia. Nilijua dakika yote lazima utapata alama tatu. Kama hizi timu tunacheza nao, kama kwa mfano Mashujaa siku zote angekuwa anacheza kama hivi, na imani kabisa angekuwa anaongoza ligi. Lakini wao kama hivi ulivyoona wamekuja kwa kukamia, lakini tumewadhalilisha. Tumewadhalilisha, hawaamini macho yao kilichotokea. Kama mimi kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Nimeona kabisa kikosi changu kilivyopambana kwa jasho na damu. Nimewapongeza sana wachezaji wangu, wamejituma kadri ya uwezo wao. Technical bench, Falu David Gadola Mwembamba, nimeona alichokifanya. Nimeendelea, nimefarijika. Wameliona leo Zuku Mselebende lile ambalo mimi naliongea ni pira la namna gani, ndio ile lililowakuta kakangu.
Dakika za jioni.
Ndio maana yake kakangu. Nimefarijika, nimefurahi sana. Hawaamini. Pasi 900, pasi milioni 950 ndio kilichotokea kakangu.
Hivi ingekuwa safari ya aina gani kama endapo mngepoteza?
Nilijua siwezi kupoteza. Unaangalia unacheza na nani? Ingekuwa ni aibu na fedhea kufungwa na Mashujaa. Mashujaa wamemjua kwamba mnyama Simba ni mnyama aina gani. Hawaamini kilichotokea.
Hatuwezi, na wamejaa. Wamekubali wenyewe.
Sasa hivi ni timu ya wanaume.
Mashabiki wako wanakushabikia hapa.
Nimefarijika, nimefurahi na wapongeza sana kila mikoani nikienda na mashabiki zangu kama hivi. Nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Naambia siku zote kichwa cha nyoka akibebi mzigo, tusizalo bajaji ndege atufikishe nyumbani.
Yeah. Tumetoka kilomita nyingi sana. Huyu mnyama kafata pointi 3 za Mashujaa. Kwa maana yote tunawashukuru wachezaji wetu, benchi la ufundi. Mechi unajua mechi la Mashujaa inakuwaga ngumu sana. Yaani huwa hatuelewi hata Mashujaa sijui sasa hivi wangekuwa mabingwa kama wangekuwa wanacheza mpira kama huwa wanacheza Simba. Yaani wangekuwa wanatangaza ubingwa kila msimu. Sababu unaona Mashujaa wamecheza mpira mkubwa, Simba wamecheza mpira mkubwa, tumecheza mpira mpaka dakika 90, zimeongezwa dakika 6, bado dakika kama 2 au 1 ndio tunakuja kupata goli. Kwa maana hiyo sisi tunaomba kabisa, tunawashukuru wachezaji wetu, tunashukuru benchi la ufundi kwa hicho walichokifanya. Kilomita ni nyingi sana, tumetoka Dar mpaka huku tumefuata point 3, alafu tuondoke tufungwe au tusuluhu, ingekuwa mbaya sana kwetu. Umma mabarabarani umo wanapita anazomea vibaya mno. Unajua sisi tuna washabiki wa Simba, wa Yanga, kwa hiyo wakishachanganyikana vichwa vinavurugwa. Wakiona gari ya Simba tu ya mashabiki kama hiyo wanazomea. Lakini yote yote tunamshukuru Mungu tumepata point 3, tunarudi Dar kwa furaha. Yaani sasa hivi hata mtu akisalimia sisi tunamfanyia hivi tu. Ubaya ubwela. Au mtu akisalimia tunamfanyia ubaya ubwela. Sababu ule ukatili alofanya yule mtu seka mrefu kushinda wote. Maana alichosema msemaji wetu Ahmed Ally wakati tunamsajili yule mchezaji leo ndio kimedhihirisha. Sababu ameruka 90%, afu kaenda kapiga kichwa dakika za majeruhi, yani goli la jioni. Tunashangilia, tunachukua point 3, tunaondoka, tunarudi Dar mjomba wangu.
Ni kwa nini wamewakamia sana nyinyi?
Mashujaa, unajua Simba sasa hivi haichezi na timu moja. Simba sasa hivi ina vita na timu kama mbili tatu za ligi kuu. Sababu sisi slogan yetu safari hii kama Simba Sports Club tumekosa ubingwa mara tatu mfululizo. Ila hii tumesema, na ndio maana msemaji wetu kaja na slogan yetu ubaya ubwela. Wowote anaokuja mbele yetu tutamfunga goli dakika 96, tutamfunga dakika 90, tutamfunga mtu mpaka dakika 45 tutamfunga, mradi tupate point 3. Tunajua tunacheza na timu nyingi. Ligi kuu sasa hivi ni vita. Ligi yetu sasa hivi unajua iko kwa nafasi ya 6. Kwa hiyo acha waikamie Simba, sisi tushachukua point 3 tunarudi Dar mjomba wangu.
Ulikuwa unaiona nafasi ya kuperform kwenye hii mechi kuondoka na pointi 3?
Perform vile nilikuwa naiona sababu timu yangu imesajiliwa mpya nzuri, tunajitafuta, tumejipata. Hawa watoto nao wamejitafuta nao wamejipata. Mpira kama huu wacheze kwa timu nyingine watafika mbali, wanaweza kuchukua hata nafasi ya pili. Lakini wakicheza kama kwa Simba tu hivi hivi, hapana. Na wenyewe pia wanakiri kama hii mechi ilikuwa ni ngumu, ni ngumu. Wenyewe wametutabiria, wanasema kama Simba ndo hivi basi wao mabingwa. Wenyewe mashujaa, waulize watakwambia.
Lakini mmepoteza chance nyingi zaidi ya chance 6 7 hivi za kuhesabu.
Muhimu point 3. Muhimu point 3. Ukipata goli moja mbili, lakini point 3 ndo zinatupeleka pale juu. Kwa hiyo sisi muhimu point 3, lakini wanaokuja majumbani kwetu cha moto watakiona, watakula chuma 3 4 KMC. Tukija ugenini waache wakamie kama hivi, na sisi tunakuja kivita vita. Kama hivi leo tumekuja kivita vita, tumebahatika tumepata point 3. Wao wakija kwetu sisi tunacheza mpira wetu wa Barcelona. Watoto wadogo wadogo wanagonga pasi, tunaondoka, mtu anafungwa, mtu anarudi. Lakini kwenye viwanja vyao wache waje kivita. Wakija kivita na sisi tutakuja kivita. Wakija kistaarabu tutacheza mpira kistaarabu. Na ndio maana umeona hawa leo mashujaa wamegongana vibaya mno. Kwa hiyo matokeo yake wameondoka patupu. Sisi tunaondoka na point 3 goli 1. Tunamshukuru Mungu. Mimi naitwa Hassan Salumu, kwa jina maarufu Hassan Lete Mzungu. Natokea Wekundu wa Terminal, Dar es Salaam. Ubaya ubwela.
Kisugu yumo karudi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.